Bomet actually has the biggest large plantations of tea overall in terms of the acreage.
Kwa miaka mingi wenyeji wa kaunti ya Bomet wamekuwa wakitegemea kilimo cha majani chai. Mzee Samuel Rono ni mmoja wa wakulima wa majani chai na ameifanya kazi hii kwa zaidi ya miaka 40 sasa. Anatueleza kuwa majani kwa sasa sio fahari tena ya Kenya kutokana na changamoto chungu nzima, jambo linalolazimisha wengi kukumbatia aina nyingine za kilimo.
Vitu ilikuwa haikuwa kali sana kama siku hizi. But nowadays things are very expensive. So the tea industry cannot sustain the farmer.
Bei ya majani ya chai imekuwa kichochezi kikubwa kwa wakulima kuwa na fikra ya kutopanda majani chai tena.
Hii shamba yote hii ilikuwa ya ng'ombe, lakini wakati KCC ilianguka tuliwacha ng'ombe tukaenda chai. Saa hii tunataka kupindua tena.
So we have actually purchased 30,000 seedlings of all crops. We have mangoes, we have bananas, and also we have avocados. So we're trying to make sure the farmers are able to grow something extra crop.
Bei inasemekana kushuka na kilo sasa utaipata au kuiuza kwa shilingi 18, tofauti na bei za hapo awali ya shilingi 30 kwa kilo.
Ile inanipatia pesa nyingi nitaenda hapo.
Serikali ya kaunti hata hivyo haitaki fahari hiyo kutokomea kabisa, na sasa wameanza mipango ya kuimarisha kilimo hicho.
We've given some seeds. Well, I think we've supplied almost 5,000, 50,000 seeds, seedlings of the purple tea, which we've been experimental purposes. That one will add value to our tea.
Vilevile serikali ya kaunti hii inajitahidi kuhakikisha kuwa muundo msingi kwenye mashamba haya ya majani chai umeimarika ili kusahilisha masuala ya uchukuzi wa bidhaa za wakulima.
We've put some of the money, infrastructure development, in making sure we have accessibility from the farmers' farms to the factories, to the KTDA.
Wakulima wanahofu kwamba fahari yao ya kilimo cha majani chai inafifia. Serikali ya kaunti hata hivyo imepania kuimarisha kilimo na kuwapa nguvu mpya wakulima hawa ili kuimarisha kilimo chao ambacho kimeiweka kaunti hii katika ramani ya kitaifa na kimataifa. Halima Gongo, NTV, katika kaunti ya Bomet.